Naam, bila shaka mtazamaji, jopo kazi hilo lilikuwa linaongozwa na Mutava Musyimi. Rais William Ruto amemteua Dorcas Oduor kuwania nafasi ya mwanasheria mkuu. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alitangaza uteuzi wa Oduor hii leo. Kwa sasa Oduor ni katibu wa mashtaka ya umma katika afisi ya ODPP. Iwapo ataidhinishwa na bunge la kitaifa, Oduor atakuwa mwanasheria mkuu wa kwanza mwanamke humu nchini Kenya. Awali Dorcas aliwahi kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Rose Wangoi ana maelezo ya kina.
Dorcas Agik Oduor, mtaalamu wa sheria mwenye uzoefu, amependekezwa katika nafasi ya mwanasheria mkuu na Rais William Ruto. Dorcas Oduor, ambaye kwa sasa anahudumu kama katibu wa mashtaka ya umma katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP, analeta tajriba ya kisheria zaidi ya miaka 30 katika sekta ya umma. Yeye atachukua nafasi hiyo kutoka kwa Justin Muturi ambaye ameteuliwa kuhudumu kama waziri aliyeteuliwa na baraza la mawaziri la utumishi wa umma.
We want to thank you, Lord, for the gift of life, of preservation.
Iwapo ataidhinishwa na bunge la kitaifa, Oduor atakuwa mwanasheria mkuu wa kwanza mwanamke wa Kenya na rais atakuwa ametimiza hitaji la kuwa na angalau wanawake saba katika baraza lake la maafisa 22, ikiwa ni thuluthi moja ya jinsia. Hapo awali amehudumu katika nyadhifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP. Dorcas pia atakuwa mshauri mkuu wa kisheria kwa serikali. Pia ataiwakilisha serikali ya kitaifa mahakamani au katika kesi nyingine zozote za kisheria ambazo serikali ya kitaifa inashiriki kando na kesi za jinai. Uteuzi huo unakuja siku chache baada ya kumpeleka Rebecca Miano katika wizara ya utalii. Ikumbukwe Rebecca alikuwa amependekezwa na Rais Ruto kuwa mwanasheria mkuu. Yakijiri hayo, Beatrice Askul ameteuliwa katika nafasi ya waziri wa Afrika Mashariki na maendeleo ya kanda. Kufikia wakati wa kuteuliwa kwake, Askul amekuwa akihudumu katika kamati ya uchaguzi chamani ODM.
Kenya.
Dorcas na Beatrice watakuwa sehemu ya baraza la mawaziri la Rais Ruto lililoundwa upya ambalo linajumuisha angalau wanachama kutoka chama cha upinzani ODM. Oduor pia atakuwa mwanachama baraza la usalama la kitaifa lenye ushawishi mkubwa. Msasa wa mawaziri 21 na mwanasheria mkuu utaanza bungeni Alhamisi wiki hii. Aliyeteuliwa kuwa waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki akiwa wa kwanza kutupwa kikangaoni. Rose Wangoi, NTV.